Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tumefanikiwa kupiga soda na jamaa fulani amazing sana kama unavyomuona, anayefahamika kwa jina la Kasko Boy Chawa. Kwa kachonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Let's go. Mambo vipi bro?
Tunamshukuru Mungu ndugu.
Uko poa?
Niko barida sana hizi.
Mishe vipi?
Mishe ni nzuri. Kwa maana ukiamka, ukilala ukiamka, anamshukuru Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Naona umekuja na style mpya ya mtindo wa nywele, eh? Umejaa wapi bro?
Kuna jamaa mmoja hivi style yake nilipenda. Jamaa yupo Kasulu pale. Ananiambia style yake ya kuweka hivi, gharama yake ni 50,000.
Okay.
Kama 50,000 kana nitaweka hiyo gharama. 50,000 sio kitu kwangu mimi. Kama mtu kama chawa nikose 50,000, kama niweke kama mtindo kama huu. Lakini kuna gharama nyingi. Kwa maana kuna viungo vimewekwa mtijo.
Hongera sana.
Yeah.
Viungo vikali sana.
Vikali sana. Yaani kuna mafuta nililetea hapo kichwani naona inang'ang'aa hivi.
Yes, naona hiyo.
Yani inachukua mafuta yake inachukua 15,000.
15,000.
Mafuta tu kujipaka tu hivi.
Kusheviwa 50,000.
Kusheviwa, sikudanganyi, kusheviwa ni 15,000. Ili mtindo usheviwa. Mafuta 15,000. Sasa kuna viungo hata vinawekwa tofauti na mafuta.
Okay.
Ni ndio shida hiyo. Hela nyingi baba.
Hela nyingi.
Yaani nikwambia utakimbia.
Naona mambo si mabaya kabisa.
Yeah.
Kuna issue fulani napenda tuzungumzie kuhusiana na upande wa pili. True Music imetoa ngoma inaitwa SMCLH.
SMCLHO.
Ngoma kali sana hiyo. Unalizungumziaje ile ngoma?
Ile ngoma baba amefunza. Yaani True Music sasa hivi ilikuwa ishapotea kwenye game.
Okay.
Sasa walipopiga ile ngoma, wamerudia kwenye game. Hata kila mtu amekubali, wadogo sasa hivi wamerudia kwenye game, watu wengi wameupenda na wamekubali. Na ndio maana Dogo Folo amerudia kwenye style ya nyimbo za asili ama nyimbo za kuelimisha, tofauti na nyimbo za matusi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na tumesikia hapo before ulikuwa chawa wa True Music. Sasa hivi tunasikia ushakuwa Grand Music, eh? Namna gani vipi hapo bro? Tueleze.
Unasikia ndugu yangu, chawa ni chawa msanii mmoja na kundi.
Okay.
Lakini chawa kama chawa akiombwa, tunaona kina Baba Levo walitoka Dar es Salaam kuja Kigoma, walikodiwa na kina nani, Fred Vunjabei aliwakodi. Yaani chawa akikodiwa na mtu binafsi anaondoka. Mimi siishi kwa chawa, naishi kwa pesa. Pale nimechukuliwa na Grand Music hiyo akina Nyama, Kempiri Sikani na kina jamaa nani hapa nani Young Dee. Ndio tunaenda nao mjini pale Kigoma kufanya nao kazi. Yaani pale nimekodiwa na bosi wao Steven Shukuru na pamoja na Gizi. Wamenikodi pale bwana, utalipwa hela 300,000 kwa mwezi. Ili mradi uende na Grand Music Kigoma, na ule kwenda kurudi ni yao. Na ule kwenda kurudi ilikuwa 150,000.
Okay.
Sasa hata nilipa bado. Sasa kinilipa itakuwa hatari.
Hatari sana. So unahisi True Music hawana hela au?
True Music wana hela. Ila budget ya True Music mimi kwenda nao Dar es Salaam haikuwepo. Ya, haikuwepo. Kwa Kigoma tulikuwa nao kwanza. Walipoondoka pale wakaondoka, kama sawa, nitawakuta, lakini sijaona mpango kwenda kule Dar es Salaam kwa maana boss Simon Dennis ana mambo mengi sana kufanya.
Okay.
Ana mambo mengi ya kufanya, ndio maana budget yangu haikuwepo. Kila watu wakafikiri, kwa nini chawa kaondoka Grand Music ya Kigoma, Folo kamwacha? Hapana, ni mambo ya ofisi na ni mambo ya budget. Tunajua hata budget store ikipunguka, unasikia ati unga upo au nani, unga ni mdogo. Ndio hivyo maisha yalivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Yes, na kuna jambo fulani umeliongea hapo kuhusiana kama Grand Music na True Music. Na nahisi au watu wana, au hizo kundi mbili zina uhasama kutoka kitambo. So waliruhusuje wewe uende tu uwe kama chao wa Grand Music huko KG na ukawacha True Music?
Ndugu yangu, Grand Music ambayo naijua sasa hivi, yani before na follow. Ambayo Grand Music iliyopo ni Grand Music ya Kidinyama, ile ndio kwa tajia wasanii Rizikani, Young Dee na Kempi. Unasikia? Ile ni ndio Grand Music. Hiyo sijui Grand Music akina Nyago, akina hii sio Grand Music.
Ni nini ile?
Ile ni photocopy.
Photocopy.
Wana copy.
Kivipi?
Sio Grand Music. Mwenye account mwenyewe ni Stephen Shukuru, ndio mwenye account yake. Na kama jamaa amechukua wasanii na amechukua account yake, ndio Grand Music. Watu wanaambia eti Harmonize katoka WCB, eti WCB imekufa, hamna. Yani huyo anayetoka anatoa kivyake.
Ko unahisi Grand Music ina hela sana kushinda True Music?
Hamna, wote wana hela. Si Grand Music wamepelekwa Kigoma, gharama alifanyia gharama kila kitu akala, wa location za bei kali. Na True Music nao hivyo hivyo. Yaani wote wana hela.
Lakini wamekuahidi kwa mwezi watakupatia 300,000.
Ushawahi kupata mshahara kama kule True Music?
Kusema True Music kupata 300,000 ndugu yangu, asijawahi kupata 300,000 kwa mwezi, lakini nitapewa kwa Grand Music. Sio nafiki, nasema kweli.
Yaani Grand Music ina hela.
Sio hela, ameona utendaji kazi wangu ni mzuri. Yaani najituma.
Okay.
Akaona au jamaa anatakiwa apewe mshahara jinsi anavyojituma kazi yake.
Yaani kulingana na utendaji kazi wako ndo ameona ila 300,000 inamfaa jamaa hii.
Jamaa nipewe hizo 300,000 kweli. Yaani leo tupo tarehe ngapi? Leo tupo tarehe 11. Yaani itapofika tarehe 20 za mwezi huu wananipa changu.
Anakupa chako.
Jamaa sio nishukuru, iko vizuri sana, ni mzungu ule. Yaani unapoona bana nimeshona nauli bana, nipo Kasulu hapa nataka nilipange lodge. Hela zimeingia. Hivi hela zinaingia. Jamaa huyu ni malaika ule.
Yule ni malaika sana.
Ametumwa na Mungu.
Na naona alikupigia amekulipia saluni 15,000, mafuta ya nywele 15,000. Jamaa kuna mshiko pale.
Ndugu yangu Grand Music. Grand Music tuseme ya Steven Shukuru. Na True Music yote na hela.
Unaona?
Yaani ukiwa pale au ulali njaa.
Yupi zaidi lakini?
Yupi? Sijajua yupi kwa maana wote wapo Ulaya. Sijajua akaunti ya jamii ipo inasomaje kule, ndio shida.
Okay, lakini si unasoma mishahara minono na mbona legalega?
Hamwe nalega. Nani sema Dennis kwa mshahara wake akikulipa. Huwa hachelewi.
Nachelewa.
Hachelewi kabisa.
Grand Music inachelewa.
Hawachelewi wote, hawachelewi. Yaani wote vizuri tu kivile.
Ila
Yaani sasa hivi nani Grand Music ya Steven Shukuru na True Music ndo sasa hivi brand zime ambazo zipo vizuri. Sasa ambazo zina hela. Yaani ukiwa pale haulali njaa. Unavaa vizuri, unakula vizuri, mademu utawapata kirahisi. Kwa sababu hata ukiwa ati ninaonga 20,000 utawapa.
kirai. Okay.
Management iko fiti.
Lakini tunakuona mpaka sasa hivi upo single.
Yeah.
Inaashiria nini bro na hela zipo?
Hela zipo ndugu yangu, kwa single sio kama hela zipo. Jux ni single lakini hela nazo. Ni kawaida mtu amejengelea hali fulani ya kuishi hivyo.
Yaani umeamua kuwa single kabisa.
Yeah.
Lakini hela zipo.
Hela zipo. Ila 300,000 400,000. Mwanamke anaweza kula hata chinja mbuzi hapo, anachinja mbuzi kwa siku.
Kwa siku.
Yeah.
Siku kwa siku.
Uwezo upo ya.
Kwa unaambiaje wale watu ambao wanadharau True Music na Grand Music?
Mtu anayedharau nani True Music na Grand Music ni kitu ambacho hakijui. Yaani ukiwa kitu ambacho hakijui unaweza kudharau kile kitu. Yaani ukitaka kulala nyumba, ukitaka kujua kama nyumba inavuja lala humo. Ukilala muno unajua hii nyumba kumbe inavuja eh. Ndio utajua kama nyumba inavuja kwa sababu umelala. Lakini kama hujalala utajua kama inavuja. Yaani wewe fanyia kazi uchawa True Music na Grand Music. Ndugu yangu, kesho utakuwa mtajiri.
Kweli?
Yaani sasa hivi si mwezi wa 4 huu. Ikifika mwezi wa 7 nitakuwa na duka kubwa hapa. Uko nakwambia mna hela.
Unasema kweli bro?
Nikwambia kweli.
Na simu yako hii bro ishakuwa na miaka karibuni 7 hivi lakini ubadilishi na unasema hela zipo. Unazungumziaje swala hilo?
Wewe subiri mwezi wa 5 tarehe 25 napata Samsung ya milioni ya dola 1500.
Okay. Yes.
Na hakuna msanii hapa nyumbani kwetu sio simu animiliki. Atakuwa mimi peke yake.
Atakuwa ni wewe tu.
Mimi peke yake.
Unamzidi mpaka msanii mwenyewe ambaye anakulipa mshahara.
Nitamzidi mimi. Ya. Si hela baba.
Imepitiliza uchawa wewe mwanangu.
Yaani sasa hivi sitakuwa tena chao, nitakuwa sasa manager.
Manager. Hongera sana.
Yeah.
Kuna mambo yanaendelea kitaani kuhusiana na issue ya Edwin pamoja na Alexander Author, nusu mtu nusu mashine the pilot, kuwa wanatoka kimahusiano. Unalizungumziaje swala hilo?
Hiyo ndugu yangu nilijua ametoka mapema.
Kweli?
Nilijua alitoka mapema. Kwa maana nilivyowaona mwanzoni walikuwa beneti sana.
Kweli kweli.
Kwa maana huyu jamaa simuelewaki.
Okay?
Simuelewaki. Unavyoona akifika kwa wanawake Alexander, mara utakuta makoti 20,000 sijui 50,000. Kama yeye anajiweka yeye kama yeye tu. Ukumbuka hapa kwa nani Alexander ni sherehe ya nani ya nani? Ya nani ya Andrew hapa.
Yeah. Yes.
So alikuwa simamia pale sherehe. Utafikiri sherehe ni ya mama yake au baba yake. Alikuwa kama yake, sijui kama alikuwa kama na hela nini. Sina kumuelewa jamaa. Yaani jamaa anajiweka na kama akiona nani uso wanawake hivi warembo, anajiweka kama ana brand sana kivile.
What? Yes.
Lakini ndio maisha. Kwa maana jamaa ni malaya. Yule jamaa eleweki ndugu yangu. Kwa jina nataka kufumua, nataka kukubali. Kwa maana yule jamaa sijui ni kiburi ya pesa sijui ni nini. Haeleweki.
Yaani malaya wewe jamaa.
Yaani ni malaya jamaa. Kwa maana yule jamaa fununu zake kweli ambazo nazisikiaga mimi. Hata nani huyu mtu wa TV yenu sijui nani huyu.
Nani Nusra?
Na iko Nusra.
Yes.
Sijamuelewa yeye naye. Sijamuelewa kwa hiyo anaweza kapitia maisha haya.
Anaweza kampitia yule. Vipi kuhusu swala la Edwin, ni kweli au?
Inaweza kuwa 80% inaweza kuwa kweli. Kwa maana isemalo lipo kama lipo inakuja.
Okay.
Kwa maana toka kitambo niliwahi kuona wako Bennett.
Sana.
Lakini kwa hiyo ni si mtu maarufu. Alexander naye si mtu maarufu, lazima wapitie mumu hivyo.
Wanapitia kwenye umaarufu wao.
Inawezekana hivyo hivyo kwa maana jamaa tulii.
Atulii.
Ya, kwa hiyo jamaa ana macho ni nje. Na ndio maana hapendi kuoa. Ndio kwa chezea watoto wa watu bure. Ndio kisha aoe baba.
Ndio maana anaikalia usingo tu, afu anajitapa kwenye mtandao kwa jamii kwa ni single.
Ya. Yaani akipiga pamba pale akipita Alexander ule akipita akipiga pamba hivi, wanawake wanakufa. Anakuwa anapiga pamba za kunizidi jamaa.
Kweli?
Sasa zile pamba zinaua na wanawake wanakufa.
Unaona wanawake. Ah.
Yeah.
Kumbe huyu jamaa ana tabia za ovyo sana jamaa.
Yule jamaa tabia zake sio simueleweki vile. Yaani mtu ambaye anapenda nasa sana kivile.
Anapenda pesa za dunia sana.
Na ndio maana sipendagi hata mazoea naye, asije kuchukua dada yangu kwa bure bana.
Asiye kufundisha. Wewe ni mtoto mtulivu zako.
Asije kuchukua dada yangu kwa bure akampeleka. Sababu jamaa anavaa kinoma noma ule. Yeah.
Yaani hata na wewe akivaga uwaga una data wewe.
Yaani jamaa akivaa pale mimi nikipita pale nampisha kwanza njia bana jamaa, sisi kunyang'anya demu wangu. Kasi vipi ni demu wako ya pale dada yangu huyu? Ili nikopeshe mara si kunyang'anya bana.
Kwa sababu jamaa unajua tabia zake zilivyo.
Aleweki ule ya.
Ana tabia chafu sana.
Aleweki ndugu yangu.
Da.
Ya.
Bro, sasa inakuwaje unasema Alexander ana tabia chafu hivyo na wakati yeah, ulimwambia ulisema sema before Alexander yeye ni mtulivu sana. Alexander mtoto wa watu mnyenyekevu.
Sio unajua hata nikwambia ndugu yangu mtangazaji. Unasikia kuna mtu anaweza kuwa mtulivu hajapata hela.
Okay.
Ndio maana nakwambia eti maishani pata hela tujue tabia yako.
Okay.
Yaani anaweza kuwa mtulivu hajapata hela nini. Sasa hivi Alexander kwa ni mtu ambaye amemiliki TV.
Yes.
Unasikia kamera ambayo alionayo haikosi kama milioni 3 kama sijakosea.
Okay.
Sasa inampa ujeuri hiyo baba. Sasa ndio maana anataka Edwin kwanza nimeshukuru Mungu Uba sasa hivi ana ujauzito. Angepitia ule. Kama eleweki ule.
Kweli kabisa.
Nimshukuru Mungu Edwin amepata nani Uba amepata ujauzito mapema na Chikero.
Uba.
La sivyo tukisikia taarifa eti Alexander huko haeleweki huko mitaani.
Da.
Kweli.
Kumbe ndo tabia zake hizo.
Jamaa ule ni star ule.
Pata leo utambue tabia zake.
Pata hela tujue tabia yako. Kama hujapata hela tujue tabia yako. Ukipata hela baba, tabia yako utaijua. Jamaa kumbe.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida niko na Kasko Boy Chawa, anasisitiza kuwa Alexander Author ana tabia za hovyo sana. Inawezekana akawa anatoka na bibie Edwin. Kwa kaa chonjo kupata vitu vikali kutoka Alexander TV Online. Na mimi hapa naitwa Amos Kambi aka 4G. Niko na Kasko Boy Chawa. Bro, sasa unaonaje Alexander kumchukua Edwin kuwa kama mke wake wa ndoa?
Ndugu yangu. Kwa hiyo ni kichekesho sana. Edwin atulie.
Okay.
Edwin yule sasa hivi ni star. Edwin sasa hivi unamsikia anakuwa na Simba, anakuwa na Rizikanu msanii wa Grand Music hapa, sijui anakuwa na kina nani, na watu wa Marekani, ni watu wengi tu, si Alexander.
Eba.
Sasa Alexander akichukua pale anachukua yani chao wote.
Eti?
Nakwambia kweli. Alexander akichukua pale, hamna mwanamke tena pale.
Anachukua cha wote.
Anachukua haya. Sasa mtu akishakuwa star ndugu yangu, mwanamke akishakuwa star kama Edwin, si asikuwa mwanamke mwanaume mmoja kwa nini? Wakati ni star. Star lazima aishi na wanaume wengi.
Na wewe wote ukipenda pale eh?
Mimi hapa mimi siwezi kaingia.
Kwa nini?
Hamna. Na mheshimu kabisa, na mheshimu.
Jamaa kisa kuheshimu.
Ya, na mheshimu tu ya kivile, na mheshimu, siwezi kufanya hivyo.
Yes bro, kuna issue nyingine hapa kuhusiana na Nyago na Giz. Kuna clip fulani Nyago man aliposti kwenye Instagram, ko hatuwezi kuandikia na mate na kati wino upo.
Wino upo ya.
Ko unaona hiyo video? Umeona eh?
Hii clip ya nani ya Nyago kumtukana Gizi?
Yes.
Kwanza dogo Nyago ni mpumbavu.
Okay.
Ana shukrani. Mimi nakwambia hivi, Nyago mke wa Nyago akizaa, lazima Gizi amsaidie.
Okay. Eti
Hivi mke wangu amekosa kitu fulani, amekosa hivi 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 na hivi, Nyago Gizi anamtumia eh. Yes. Sasa mpaka sasa hivi Gizi nani Nyago atoke kumtukana Gizi. Ndogo dogo dogo ana shukrani.
ana shukrani kweli.
Yaani ndio maana nakwambia shukrani ya pili ni mateke.
Yes.
Ndio maana Nyago ameamua kumpiga Gizi kama mateke.
Mateke.
Gizi ndugu yangu, Gizi ni mtu.
Okay.
Gizi ukiona ukisha vizuri ni mtu kweli. Kwa maana useme mwanadamu akamiliki.
Kweli.
Gizi alimsaidia Nyago vitu vingi.
Yes.
Nyago lipo alimsaidia.
Okay.
Nyago ya mke wake alipojifungua ule junior wake alimsaidia.
Okay.
Sasa hivi anamtukana eti wewe mbwa nikutana naye Marekani hivi na hivi, kumtukana Gizi. Yeye ataenda Marekani lini? Yeye anatoka ni ule, ataenda Marekani lini?
Anatoka.
Hivi ujinga tu ule.
Hey, bro.
Atoka ni hivyo. Sasa mtu ambaye anatoka na anamtukana Gizi wapi na wapi?
Eti
Eti mo Gizi nikija huko Marekani sijui sasa nikuone wewe macho yangu hivi na hivi. Ataenda lini?
anatoka.
Toka itaenda wapi?
Eti bro.
Si mambo ya ajabu hayo.
Ni kama kituko vile.
Nimwambia Gizi msamehe. Dogo anasema kitu ambaye akijui. Ya, kwa maana mtu tunajua mtu ukisha kuwa nakula hivi Unatafuna mfupa. Ukinyang'anya mfupa kwenye mdomo inakuwa si hapana, inabaki kama na utamu utamu hivi. Ndio kama sasa hivi jamaa amesirika ati amenyang'anywa management akabakia bure.
Yes.
Akaona
Yaani anafilisika yule jamaa.
sijui kama tafilisika ni yanamhusu.
Na kuna video fulani amesema kuwa eti sijui amemfundisha Rich Kelo, unalizungumziaje swala hilo pia?
Ndugu yangu, ni kwanza nifundisha Rich Kelo kitu hiki. Kwa hiyo Rich Kelo na mzidi nyako kuimba.
Okay.
Nasikia melody Rich Kelo na mzidi.
Okay.
Nasikia sauti Rich Kelo na mzidi.
Yes.
Sura Rich Kelo na mzidi.
Okay.
Weupe Rich Kelo na mzidi. Sasa atamfundisha nini yako?
Mpaka namba ya kiatu.
Watu wameona kwa sio kiatu sijui namba. Ndio mimi kwa kweli lakini hata mtamfunza kivipi?
Okay. Hawezi kabisa.
Kwa sauti ya Rich Kelo na hivi mbaka tu na nyako wapi na wapi?
Okay.
Ai alingani? Sasa atamfunzaje huyu?
Aienda.
Sasa anifunze mimi kwa sababu sauti yangu ni mbaya, anifunze mimi.
Okay.
Nitakubali. Lakini Rich Kelo hapa, yani yeye ni level nyingine ile.
Level nyingine.
Level nyingine hiyo.
Next level.
Level kabisa nyingine.
Ko ulipataje mchongo wa kuingia pale Grand Music?
Ndugu yangu kupata pale Grand Music pale mpaka nipigiwe simu. Yaani kuna mtu kama yunganisha. Ni nani, ni mshauri wa nani? Anaitwa Jamaa Nzuruni. Ni mshauri Nzuruni. Ni mshauri wa Grand Music anaishi NA pale. Ndio nipigia simu bwana, kuna issue yako hapa. Issue gani? Steve Shukuru. Steve Shukuru boss yeye anakutafuta. Kwa sababu nimetajirika hapo.
Okay.
Nimetajirika. Ni kweli haikupita masaa mawili Steve Shukuru akanipigia. Akasema, "Eh, bwana kasikuwa nataka nifanye kazi na wewe. Kazi na mimi eh." Ai, kona ni bahati kufanya kazi na bosi ambaye anaendesha kundi. Awala hapa na mimi hapa umaskini nimeaga.
Okay.
Nikaingia nikaongea naye kwenye mkataba, natakiwa ndio na wasanii wangu Kigoma, kafanya nao issue. Ukimaliza hiyo issue kuna malipo yako pale. Yaani sasa hivi nasubiria malipo yangu. Yaani ukimaliza interview hapa usishangae hizi nimezisoma 300,000 hapa.
Okay.
Sasa na enjoy na natumia bia hapa, nachukua credit na maisha. Baada ya tumia pesa. Yeah.
Yes, na ulivyoenda kule Kigoma, ulionaje shooting zao na location zao vipi? Watatoboa kweli?
Wala jamaa kwanza Steve Shukuru na kupatia Mungu akubariki sana. Wa jamaa watumia gharama kubwa sana.
Okay.
Gharama kubwa. Yaani kukodi wale mabinti watatu, kila binti alipewa 80,000.
Okay.
Unasikia? Chakula kwa upande wao. Ndio walishuti siku hizi. Hizi bajaji, tuseme tutoke Garden Beach, twende Bangwe Beach, twende Kidiama Beach. Ilikuwa nani? Ni gharama za nani bajaji? Yaani unakodi bajaji. Nasikia kama watu 6, kama watu 8, ni hivyo hivyo. Kama watu 10 ni hivyo hivyo. Kwenda kurudi. Hawa jamaa na hela.
Wana hela.
Kwanza leo jamaa wako wamelala tu. Ni uwezo.
Yes.
Wala jamaa na hela. Yaani wala jamaa ile video ikishinda kutoboa hata nyinyi wachawi mchangie.
Nani?
Wala nyinyi wachawi mchangie.
Sisi wachawi.
Nakwambia wala jamaa wamejitahidi. Yaani ile video nilivyoona hivyo, ile video Kigoma sio chini ya milioni 3, milioni 2 na laki tano.
Okay.
Ni sio nafiki. Sio chini ya milioni 2 na laki tano.
500,000.
Bado bila kuhesabu nauli zangu, nauli za hao wasanii kwenda kurudi, hii ni hela za chai. Jamaa walitumia gharama kubwa sana.
Vipi unahisi kati ya SMCLH na ngoma ya Grand Music, unahisi ipi itatoboa, itapiga hatua zaidi?
Hii inaweza katoboa kwa sababu hii imetumia gharama kubwa. Na kitu chote ya gharama kubwa ndio kinatoboaga. Tutuamiane kwa kweli.
Kweli kabisa.
Ya, kwa maana kwanza wametumia kifaa. Kuna kifaa kinaitwa fogi, unasha kukiona wewe? Fogi. Yaani ukiona msanii akiwa na shoot yake inatoa mioshi hivi.
Okay.
Yaani toro ikileta Dar es Salaam.
Toro.
Fogi. Hapo jamaa ni hatari. Ndio sana kwanza kushuti na fogi.
Hiyo ndio ya kwanza.
Wenyewe tu. Yeah. Si mtoka Dar es Salaam juzi kati hapa na wakashuti nacho.
Okay.
Ndio sana kwanza kushuti na fogi. Kambi mzima. Na itotokeaga. Hata kitatokea sawa kisha kimekuja tola mkileta.
Neno moja kwa bosi Shukuru Steven.
Steve nishukuru wewe. Wewe ni bosi mzuri. Kwanza kama sijaongea, kama sijakupa shukrani nyingi, baadaye nataka mpesa yangu isome baadaye 300,000 ni ile kwanza. Hii ni enjoy kwanza. Bado mshahara hivyo.
Bado mshahara.
Bado mshahara ya.
Ni za kuenjoy.
Hii bado kuenjoy hizo tu.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Na mashabiki nawaambia nawapenda sana. Kasko Boy kama anainuka kwa sababu yenu, support yenu. Lakini unaponitukana najirekebisha pia, sio kwa sababu nitukana ili mimi nikutukana, hapana. Na pia watazamaji wa Alexander TV tunawapenda sana na mzidi kufuatilia vipindi vya TV zote hapa nyumbani. Zote zinatuelimisha sana jamani. Kwa maana bila TV hatutoki. Yaani TV sasa hivi ndo kioo chetu. Kwa hiyo sasa hivi tunawapenda sana na napenda kazi zenu wasanii wote, na sina bifu na msanii. Ila ujue nafanya uchao kwa sababu ya mimi nipate riziki, nipate kula. Yaani bila uchawa, bila msanii chawa hayupo. Na bila msanii chawa, bila chawa msanii hayupo. Ndio maana tupendane, tufanye kazi pamoja. Yaani nawapenda sana ise.
Alexander TV for professional update.